Mungu ananiambia kuna zile fedha unazozidai.
Amen.
Naona kuna kiwango kikubwa unakidai cha fedha, na huyo mtu ukimfuata anakuzengua.
Amen. Ni kweli mama.
Mungu ananiambia kuna malaika anamtokea, atakutafuta na atakupa fedha yako.
Amen. Amen.
Naona unaenda kwenye ofisi yake anajifanya kama hakuelewi. Naona umepiga simu zaidi ya mara 7 apokei.
Ni kweli mama.
Anaenda kukupa fedha yako.
Amen.
Au tutabiri kwa kupanga watu wapange foleni moja moja kuanzia pale mlangoni.
Tumalize.
Eh? Umemaliza?
Ndio baba.
Ah, hapana. Huo ni uchoyo. Huo ni uchoyo. Sema uchoyo. Ni uchoyo. Amejibu maombi. Amejibu kwa wakati Bwana. Amejibu haja ya
Moyo, jamani, Yesu amefanya.
Mama simama. Wakati nimesimama hapa nikasikia sauti inaniambia amejibu maombi.
Amen.
Mama changamka, niendelee.
Endelea mtumishi.
Mimi siwezi kubembeleza kama yule anayebembeleza.
Endelea.
Niendelee.
Amen.
Yes. Mungu amejibu maombi mama.
Amen.
Yaani kuna maombi ulikuwa unaomba kwa uchungu. Unaona hicho kitu?
Amen. Ni kweli mtumishi.
Kuna maombi ulikuwa unaomba kwa uchungu na machozi.
Kabisa.
Mahali ulipokuwepo, mahali ulipokuwa.
Kabisa.
Sasa nimesikia Mungu amesema amejibu maombi.
Amen. Amen.
Oh yes.
Unanisikia?
Amen.
Amejibu maombi. Amejibu
Kwa wakati Bwana. Amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya.
Nataka ujue kwamba Mungu amesikia kilio chako na amejibu maombi yako.
Amen. Amen. Amen.
Hakuna ulichomuomba Mungu ambacho hajafanya.
Amen. Amen. Napokea.
Eh? Mbona unapiga kelele nini? Mama alikuwa anaomba.
Ndio.
Alikuwa anaomba sana. Wewe ulikuwa unajua mama alikuwa anaomba?
Nilikuwa najua.
Eh?
Ndio nilikuwa.
Anaomba tu.
Yeye hata usiku analala tu kwa anaomba.
Anaomba tu mpaka asubuhi. Haya, Mungu amejibu maombi sasa.
Amina.
Go deeper, prophet.
Sasa alijua tu kama Mungu mwenyewe. Kuna mambo alikuwa anafanya. Hapo nashangaa hata mtu aliyekuwa anamwombea hayupo kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani iko hivi. Kuna maombi ambayo ulikuwa unaomba Mungu aubadilishe moyo wa mtu ambaye ulikuwa umegeuka.
Amen.
Maombi ya kupatanisha mioyo. Maombi eh?
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Prophesy.
Mimi mwenyewe nilikuwa namuombea hata simuoni. Anyway, Mungu ameshafanya.
Amen.
Amejibu maombi.
Unaomba ati yule mtumishi mkubwa wa Mungu. Apostle ni mtu wa Mungu. Mtabirie.
Amen.
Prophesy.
Prophesy.
Ni kweli kabisa.
Hameji.
Nilikuwa natamani sana kwa sababu nilikuwa nasikia tangu nimekaa pale. Na nikaandika, na niliandika kitu, lakini aliposimama akataja hilo jina. Ila niliandika na nilimuonyesha wewe, kuna mtu naambiwa huyu baba anaitwa Zablon, lakini mbona naambiwa anaitwa jina fulani? Ila mimi nilikuwa nasikia Zablon. Na Mungu akaniambia anaenda kukuinua sana.
Amen.
Na nikawa naambiwa kwamba Mungu anakujua jina lako. Kuna vitu vilifanyika hapo katikati, lakini hivyo vitu havijafanya Mungu akusahau. Mungu nimeona anaenda kukutumia kwa sababu nimeona umeinuliwa juu sana, alafu kuna watu wengi sana wamekuzunguka.
Prophesy.
Na pia naona Mungu pia atakutumia kwenye mkoa wa Mbeya.
Oh yes.
Mbeya, mkoa wa Mbeya.
Prophesy.
Na haya yote ninayokuambia Mungu atayafanya pamoja na wewe.
Amen.
Na Mungu amekuinua juu sana. Kuna kitu unakiomba na upo kwenye maombi ya hicho kitu.
Amen.
Na unaomba, unatamani Mungu afanye kitu fulani kwenye maisha yako. Mungu anaenda kukifanya.
Asante.
Amen.
Na naona kuna kitu cha tofauti kwenye maisha yako kinaenda kutokea.
Amen.
Japokuwa kuna watu ambao hawako sawa na wewe.
Amen.
Yaani hawako sawa na maanisha wana shida na wewe, yani ni watu ambao wanakufuatilia kwa namna ya ubaya.
Amen. Amen.
Lakini Mungu, vita yako imeisha.
Amen.
Mungu ananiambia vita yako imeisha.
Amen.
Kwa sababu nilikuwa naona kuna watu wanakufuata kwa nyuma wanapiga picha. Mungu akaniambia ni wale watu wanaotaka usiende kule ambako Mungu anataka uende.
Ni kweli.
Mungu ananiambia vita yako imeisha.
Amen.
Na kila aliyekuwa anafuatilia, naona wengine ni watu wakubwa sana, sio watu wadogo wanaoshindana naye.
Amen.
Lakini vita imeisha.
Amen. Asante.
Watu wakubwa kiumri. Sio unasema watu wakubwa maana yake ni kama watu wa
Watu wanaojulikana. Na pia naona kuna vitu umewahi kupoteza. Kuna vitu vyako vilipotea.
Ndiyo.
Yaani kuna mali, namaanisha vitu vyako ambavyo vilipotea.
Ndiyo. Amina.
Unaenda kupata vingine zaidi ya hivyo.
Oh yes.
Naona kuna vitu, naona kuna maisha fulani ulikuwa umekuwa naye afu baadaye yakapotea.
Amen.
Lakini kuna hatua mpya kwenye maisha yako.
Amen.
Mungu hajakuacha. Kuna vitu vingi umevipoteza, mali, vitu vingi, mpaka fedha.
Amen.
Lakini Mungu anaenda kukupa mara mbili yake.
Amen.
Lakini
Atabiri asitabiri? Aendelee ama asiendelee? Ngoja mimi nikae hapa.
Mungu ameniambia anaenda kukuinua sana.
Amina.
Na kuna chochote ambacho kilikuwa kimeondoka kinaenda kurejea tena.
Amina.
Na yeyote aliyekuwa amesimama, kuna mtu amesimama nyuma, naona kuna mtu, huyo mtu amesimama nyuma ya wengine.
Amina.
Yaani kuna mtu anapigana vita na yeye, lakini hatokei yeye. Kuna wengine wanatokea nyuma yake.
Zoom, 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 mama.
Mpaka naiona picha ya huyo mtu.
Oh yes.
Atapigwa kwa jina la Yesu.
Amen.
I said,
Na wala yeye hajawahi kuonekana kama anapigana na wewe.
Amina.
Lakini ana watu wake amewaweka nyuma. Ndo naona kila utakapoenda kuna watu, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea, kuna mnyororo huku nyuma na kuna bosi ya wao watu ambao wanashindana na wewe. Lakini kwa sababu Biblia inasema mambo yaliyofunuliwa ni ya kwetu.
Oh yes.
Kwa sababu Bwana amesema kuna kitu kipya kinafanyika kwenye maisha yako.
Yes. Oh yes. Amen.
Na kuna kitu Mungu atasema na wewe wiki hii.
Amina. Amina.
Naona kuna kitu Mungu
Amen.
Hicho kitu Mungu atakachosema na wewe ni halisi.
Amen.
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 Na kuna vitu vingi huwa Mungu anakusemesha.
Amen.
Mungu amekupa hekima kubwa sana.
Amen.
Kuna hekima kubwa sana, lakini una vita kwa sababu naona watu wengi, mpaka wengine ni watumishi wa Mungu.
Ni kweli.
Mpaka wengine ni watumishi wa Mungu.
Prophesy.
Lakini kama Bwana aishivyo, maadamu wewe unamtumikia Mungu wa haki na Mungu wa kweli,
Yes.
Amen.
Mungu aliye hai, Mungu atasimama upande wako siku zote.
Amen. Prophesy, mama.
Nasikia kitu kingine. Mungu ameniambia kuna watu anaenda kuwainua, kukuinulia.
Amen.
Atakuinulia watu.
Napokea kwa jina.
Kuna watu anaenda kukuinulia, na wengine ni wako serikalini.
Amen. Amen.
Ni watu wa serikalini, naona anaenda kukuinulia watu.
Asante.
Anaenda kuinulia watu. Naona connection na watu wakubwa, viongozi wa serikali.
Oh yes.
Hayo ndio ambayo Bwana amesema. Amina.
Napokea, napokea kwa jina.
Prophesy.
Amejibu kwa wakati, amejibu haja ya moyo,
Jamani, Yesu amefanya.
amejibu maombi,
Amejibu maombi,
amejibu kwa wakati.
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo.
Jamani Yesu.
Jamani, Yesu amefanya.
Baba Prophet, Mungu ananijulisha kwa kaka.
Amina.
Kwa sababu amevua miwani ili angalau useme naye, lakini umekataa kusema naye.
Amen.
Mungu ananiambia usiogope.
Amen.
Kuna kitu Mungu anaenda kukifanya kwenye maisha yako.
Amen.
Amen.
Lakini pamoja huyu kaka tu anapiga vyombo, ila kuna kitu kingine cha ziada. Naona ni mara kadhaa umekuwa ukiota ndoto na hizo ndoto zinatokea.
Amen.
Na pia kuna wakati ulikuwa unamwazia mtu, unaweza kuwa unamwazia mtu, ghafla ukamwona huyo mtu. Ukafikiria kwamba huyu mtu kama nilikuwa nimeshamwaza.
Yeah. Amen.
Ni kweli au sio kweli?
Amen.
Prophesy.
Na Mungu ananiambia usiogope.
Amen.
Lakini kuna kitu ambacho kinawatesa watu wa kwenye familia uliozaliwa.
Amen.
Hicho kitu wewe hakitakutesa.
Amen.
Na naona kila siku unaomba, unatamani hicho kitu kisiwe sehemu yako.
Amen. Amen.
Mungu ameniambia amekutoa kwenye huo mnyororo kwenye familia.
Oh yes. Prophesy.
Na wale ndugu zako wanaotamani, Mungu atafanya kitu kwenye maisha yao.
Amen.
Amen.
Unaotamani Mungu awatoe kwenye hicho kitu.
Amen.
Sitakitaja, ila kuna shida inawatesa watu wa kwenye familia yenu.
Sana. Amen.
Na inawatesa sana, na wewe unajua.
Amen. Amen.
Mungu amekutoa huko, na kuna wengine atawatoa.
Amen. Amen.
Na kuna wengine ni watumishi wake wako huko atawatoa.
Amen.
Mungu usiogope, amekukumbuka.
Amen.
Ulikuwa unatamani niseme kitu juu yako.
Amen sana.
Nimekuona, nimekaa pale, Mungu ananiambia nirudi kwa sababu umetamani nikwambie kitu.
Amen.
Unataka kusema kitu? Apostoli anataka kusema kitu?
Nikianza kwangu kwa sababu ya muda, alilosema prophetess kusema jina Zabuloni ni jina ambalo nalitumia, lakini sio jina ambalo ni la tusemeje, yaani baba yangu alikuwa ni mwalimu, sasa amesomeshwa na mjomba. Kwa hiyo jina la Zabuloni sio la babu, kwa hiyo jina la Zabuloni ni la mjomba. Sasa mimi siwezi kuandika la babu wakati baba yangu amesomea jina la mjomba. Sio kama unanielewa eh? Yaani kwenye vyeti vya baba mle kuna Ernest Zabuloni. Sasa mimi siwezi kuandika jina lingine wakati kwenye jina la baba kuna Zabuloni.
Zabuloni.
Kwa aliposema
Chapia Yesu makofi mengi.
ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa.
Na babako alikuwa ni mwalimu.
Na ni mwalimu by profession.
Na wewe?
Nimepita huko si miaka mingi lakini nimepita. Ndo yale yale. Kwa hiyo hiyo ni kweli kabisa.
Kwa ajili ya kuthibitisha hicho. Lakini kingine, watu wanaopigana vita na mimi of course ni wengi, wengine nawajua, wengine siwajui, wengine ni watumishi wa Mungu. Na vita ingine, kwa mfano unaona kama hapa naweza nikaja nikahubiri, Mungu akafungua watu sana, lakini baada ya hapo
Mwenye madhabahu akapigana vita na
mambo yakawa mwenye madhabahu, yani unajua kuna ile watumishi neema wanatofautiana. Kwa hiyo unaweza ukaenda kuhubiri mahali ukafanya Mungu akakutumia kwa viwango fulani, alafu mtumishi akaona huyu mtu ni hatari sana kwangu. Kwa hiyo hata asikusemeshe. Moja tu juzi nilikuwa hapo Dodoma nikahubiri, kuna prophet mmoja
Usiseme.
simsemi. Sasa Mungu akafungua watu sana na akainua mmoja alikuwa anapumulia gesi hivyo, na nadhani alikuwepo huyu, na mtu mwenyewe alimbeba kama mtoto mchanga, lakini ni binti kama miaka 30, 27, 28. Nikamwombea, akamwombea yeye. Sasa moyo ndani mimi nashuhudia mwombee. Yeye ameshamwombea akamaliza, ameenda amekaa. Nikamwombea akanyanyuka akatembea. Sasa vile vitu vingine vinawasumbua sana. Kwa hiyo sasa ilikuwa tuendelee na semina siku tatu,
Ikabidi
akupokea simu mpaka leo. Unaona? Kwa hiyo hayo yapo kwenye mambo ya utumishi yapo. Kwa hiyo nikaendelea na mtumishi mmoja nimaliza naye chuo mahali hivi, lakini vita kubwa kweli, nimepoteza vingi sana, lakini naamini Mungu ameanza kunirejeshea tena.
Amen.
Amen. Na kwa kuokoa muda tu, hata huyu tulikuwa kwao kule jana, familia yao inasumbuliwa sana na nguvu za giza. Yaani ni kitu ambacho kiko wazi. Baba yake anajua, mama yake anajua, mpaka watoto wadogo. Kwa hiyo jana tumetoka kuomba kule, tumeomba mambo ya uchawi kiasi kwamba mpaka baba anaweza kumface mama akamwambia ukimuua mwanangu mimi ama zako ama zangu. Sio swala la kificho. Kwa hiyo tumeenda tumeomba jana, tumefanya ibada pale, tumepanda gari kurudi, tuko njiani tunapigiwa simu kuna mtu amefariki. Ambaye
Chapia Yesu makofi mengi.
Prophet kwa mtumishi.
unajua unaweza kusema siku zake ilikuwa zimefika, kwa nini tuombe sisi kwanza ndo afariki? Na sisi tunajiuliza hivyo. Kwa hiyo itoshe tu kusema anapita kwenye mazingira fulani, lakini tumeomba na prophetess hapa amethibitisha kwamba imeisha na asiogope. Kwa hiyo Mungu ameshafanya. Amen. Kwa hiyo mimi ninashukuru sana, na mimi nimepokea kutoka kwa Bwana. Nimefurahi sana kwa sababu ya mambo ambayo yametendeka hapa. Mungu azidi kuwainua kwa viwango vya juu sana.
Amen.
Mungu azidi kuwainua kwa viwango vya juu sana. Asante sana prophetess. Mungu akubariki.
Amen. Amina. Kwa hiyo Mungu alinirudisha kwa sababu ulikuwa unatamani usikie uthibitisho.
Amen.
Imekwisha.
Amen.
Oh yes, amen.
Tuendelee.
Prophesy.
Anasema tuendelee. Anasema tuendelee. Hiyo mikono ya ajabu. Anasema tuendelee. Ngoja niwaangalie watu. Anasema tuendelee, mikono juu. Tuendelee. Eh? Tuendelee. Anasema tuendelee. Yeyote anayefanya kazi mahala popote pale, nasikia unaenda kuongezwa mshahara.
Oh yes.
Amen.
Simama hapo tulipo. Simama hapo ulipo. Sema Baba, katika jina la Yesu, pokea ushindi mkamilifu
Napokea ushindi mkamilifu katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Haya niliyoyapokea leo yakawa ya kudumu katika jina la Yesu.
Haya niliyoyapokea leo yakawe ya kudumu katika
Yakawa ya kudumu na nitashuhudia siku chache zijazo katika jina la Yesu.
Yakawe ya kudumu, na nitashuhudia siku chache zijazo Katika jina la Yesu.
Sema nitashuhudia siku chache zijazo kwa jina la Yesu.
Nitashuhudia siku chache zijazo Kwa jina la Yesu.
Sema nitashuhudia siku chache zijazo katika jina la Yesu.
Nitashuhudia siku chache zijazo Katika jina la Yesu.
Yote uliokuja hapa na umesikiliza ibada hii tangu mwanzo, lakini kabla ya hapo kuna mtu una maumivu kwenye mguu wa kushoto. Mtu una maumivu kwenye mguu wa kushoto, inabidi nikuombee. Sipokuombea utapata shida ya kutokutembea, hutatembea kabisa. Kuna mtu unashikwaga na mshipa kwenye mguu wa kushoto, maumivu tena ndani kwa ndani. Ninaomba popote pale ulipo unapokea uponyaji. Baba, kwa jina la Yesu, wewe unaumwa mguu wa kushoto na unataka kuja kutokea tatizo kubwa, nina cancel kuanzia sasa hayo maumivu. Ewe pepo, sikiliza neno la Bwana. Wewe pepo, wewe pepo uliyekubali kula kafara na kuingia kwenye mguu wake ili baadaye ya paralyze na kuamuru wewe pepo, maji haya, toka haraka, out, out. Nikihesabu tatu, nikihesabu tatu uondoke. Usipoondoka wanakuja malaika watakukatakata vipande vipande. Moja, mbili, tatu, haraka, out. Haraka. Toka. Mighty name of Jesus. Out! Out! Kuna mtu mwingine anaumwa kiuno, anapata maumivu ya kwenye kiuno na yanapanda anakuja mpaka kwenye mgongo. Nyanyua mikono yako juu. Kwa jina la Yesu ninaamuru kuanzia sasa hivi, una wewe pepo ambaye umegeuza ni sehemu ya kutembea tembea kwenye mwili wa huyu mama. Haya, nikihesabu tatu, fungashe virago uondoke, ubebe uondoke. Moja, moto wako. Mbili, tatu, haya, toka. The name of Jesus. Mikono yako juu. Sitaki nikutaje, sitaki nije kwako nikutabirie, lakini nasikia kuna watu wana magonjwa ya siri, magonjwa ya sehemu za siri, sehemu za siri. Hilo ni pepo. Kwa jina la Yesu Kristo, pepo la siri, nikihesabu tatu na lenyewe litoke. Au pepo lililokaa sehemu yoyote kwenye mwili wako, niseme namna hii, pepo lililokaa sehemu yote ya mwili wako na lina kazi maalum kwenye mwili huu, linatoka sasa hivi. Nyanyua mikono yako juu. Pepo la aina yoyote lilokaa sehemu yoyote kwenye mwili wako lenye kazi maalum, nikihesabu tatu na leo inatoka. Haya, moja, mbili, virago. Fanya haraka, sema uliyekaa una kazi maalum kwenye mwili huo, haraka na kuona wewe na waona mapepo, mapepo, malaika, ninawaagiza mpite, mwanze kutandika viboko mapepo hata haya. Moja, mbili, tatu, anza tandika viboko. Ndio, toka, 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 toka haraka, toka, mwachie mama huyo, mwachie huyo dada haraka, toka, toka haraka kwa jina.
Umeolewa?
Nimeachika.
Umeachika? Kati yao na mume wako aliyekuwa mkali ni nani?
Alikuwa mkali mume wangu.
Kwa akija sasa hivi kuja kukulipia mahari. Walikuwa wamekulipia mahari?
Walikuwa wameenda nyumbani kuonekana mahali.
Kuonekana.
Ndio.
Unataka kuoa ama hutaki kuoa?
Nataka nioe.
Unataka kuoa. Sisi amekuacha. Anarudi kukulipia mahari. Very simple.
Yes.
Na anakutafuta leo. Wewe pepo uliyemfanya wakaachika na kuamuru teketee kwa jina la Yesu, sema amen.
Amen. Amen. Amen.
Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. I bless you in the mighty name of Jesus.
Amen.
I bless your family, your business,
I receive. I receive.
in the mighty name of Jesus.
Amen.
I bless you in the name of Jesus.
Amen. I receive.
I bless you in the name of Jesus.
Amen. I receive.
I bless you in the name of Jesus.
Amen. I receive.
Wherever you're coming in, wherever you're coming out, I bless you in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen. I receive. Amen. I receive. Amen. I receive.
And I decree and declare, you will prosper in the name of Jesus.
Oh yes. I receive. Amen.
In everything you put your hands, it will prosper.
I receive.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of
Jesus.
Yule dada pale. Yes, wewe. Yoyote aliye mchawi kwenye familia yenu anakufa. Wewe hapo. Huyo hapo nyuma ndio, nyuma ya Stella. Unanisikia? Huyo aliyeko mbele ya Stella. Stella Chorobi.
Amen.
Nisikilize, kuna kitu natamani. Na mimi nasema hivi, yoyote aliye mchawi kwenye familia yenu.
Amen.
Unanisikia?
Ndio baba.
Yoyote aliye mchawi kwenye familia yenu. Kwenye familia yenu.
Amen.
Msiba, msiba, msiba.
Amen.
Acha vita bwana. Msiba, msiba, msiba. Anayetaka ufe, afe yeye. Unanisikia? Kuna mtu anatamani ufe.
Amen.
Afe yeye.
Amen.
Una mtoto? Hauna mtoto? Wala hujaolewa?
Ndio nasema.
Wala una boyfriend? Hauna? Eh?
Ninaye.
Sasa mimi nimekuja kwako. Cha kwanza nimekuja kwako, nimekubebea uponyaji.
Nisaidie baba.
Amen.
Sema Jesus.
Jesus.
Tena.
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 Jesus.
Sema tena.
Jesus.
Sema tena.
Jesus.
Sema tena.
Jesus.
Sema napokea damu.
Napokea damu.
Sema kila kitu napokea damu.
Kila kitu napokea damu.
Sema napokea damu.
Napokea damu.
Sema tena.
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 Napokea damu.
Wanaoniangalia, nataka niwaombee.
Baba, kuna mtu namtabiria hapa.
Yuko wapi?
Yupo hapa.
Na umenifuatafuata tena huko. Wapi?
Unaniona?
Almighty God. Yuko wapi?
Huyo hapa. Huyo hapa.
Simuoni.
Mtu yeyote kwenye kijiji cha Mawala? Mawala
Ndio.
ni nani?
Mume wangu.
Wewe umetokea wapi?
Mawala.
Prophesy. Anasema kuna nini?
Nimeona jina Mawala, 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 Mawala.
Mawala.
Yeah.
Sasa mbona mtu mwenyewe hata haongei? Si utoke hapo uhamie kwa mtu mwingine.
Nisaidie mwanangu.
Mawala ni wapi?
Ni Ilula
Ndio ulikotokea.
Sasa mbona nisaidie tena hata tena?
Naomba unisaidie. Nisaidie mwanangu.
Naona kuna shida ipo kwa mtoto wako, lakini hiyo shida imetokea kwenu,
Ni sahihi. Ni sahihi. Nisaidie mwanangu.
na kilichokuleta hapa ni kwa ajili ya mtoto wako.
Nisaidie mama, nisaidie.
Prophesy.
Ila huyo mtoto ili aweze kufunguliwa, unatakiwa ufunguliwe wewe.
Nisaidie, nisaidie
Tuliza wewe.
Na Mawala,
mwanangu.
Tuliza wewe.
kuna shida na hiyo shida imetokana na kwenye familia yako.
Nisaidie mwanangu.
Kitovu cha mtoto kiko wapi?
Ninacho.
Umekuja nacho?
Sijakibeba lakini nitakileta.
Shida iko wapi?
Sawa, nisaidie mwanangu.
Mungu anaenda kumfungua mtoto wako.
Nashukuru, nashukuru, nisaidie mwanangu.
Lakini Mungu anakutaka wewe na baba wa huyo mtoto.
Sawa, tutakuja mwanangu, nashukuru.
Yaani muabudu Mungu sio mje. Mungu anawataka nyinyi. Alafu huyo mtoto atafunguliwa na hicho kitovu chake kuna kitu kilifanyika kwenye kitovu cha huyo mtoto.
Sawa mwanangu.
Kwa hiyo mtoto wako ataenda kupona.
Naomba unisaidie, asante.
Yes. Nyie mtamuona prophet.
Kama una fungu la kumi, kimbia nalo hapa mbele. Una fungu la kumi, kimbia nalo hapa mbele. Kimbia mbele na fungu la kumi, kimbia mbele.